Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa uko mzima wa afya na wakati kama na huu huko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii. Uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Uzile, upande wa pili na Salone kijana Antoine Malashi. Nasema karibu tutambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu tupate habari muhimu ambaye namkaribisha Safari Alimasidilwe kwa mengi zaidi.
Asante sana mwenzangu Omar Makelele Uzile. Na katika habari muhimu tanzia hapa katika mji wa Baraka, kuchukua kwa pamoja mikakati na matumizi ya buku ya familia kwa kila nyumba pamoja na kujadili namna ya utaratibu na mpango wa rondo utakavyokuwa ndani ya mji wa Baraka. Hayo ndiyo malengo ya mkutano ulioandaliwa na meya wa Baraka ndani ya chumba cha mikutano cha Mama siku ya tatu ya wiki tunayo. Kwingineko ni kwamba shirika la Fizi pour la Paix linawataka raia wa tarafa Fizi na muji wa Baraka kuacha vita vya ukabila na kuishi kwa amani na upendo. Hivyo ni kutokana na mtafaruko uliopo kwa sasa kati ya kundi la CNPSC na Biloze Bishambuke, ambako inaleta chachu kati ya Wabembe na Wafuliro. Huko Kilembwe ni kwamba hakuna mzalendo anayehusika kupiga mtu tena au kutoza faini na kuunda jela bandia. Hayo ndiyo makubaliano aliyochukuliwa ndani ya kikao cha usalama kilichoandaliwa na uongozi wa sekta ya Lulenge pa Kilembwe mwanzoni mwa wiki hii tunayo. Tumalizie na habari za kitaifa. Stefani Mbombo Mwamba, waziri mjumbe anayehusika na mazingira na maendeleo ya kudumu, pia anayeshughulikia uchumi wa hali ya hewa, amejiuzulu kwenye wazifa huo hii Jumanne ya tariki 18 Juni 2024. Mwenzangu Omar Makelele Ozil, sina la ziada, naweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari yako muhimu. Kwa sasa tuanzie katika mji wa Baraka na uchambuzi huu ni kwamba mwenyekiti wa kifuko cha Mwandiga ya kwanza Bwana Sende Ramazani Kambi ameomba kwa polisi wa maji kuwa nafata utaratibu wakati wanahitaji kuchukua nyavu ambazo haziruhusiwi kuvua ndani ya ziwa Tanganyika, hata kunyang'anya mboga kwa nguvu kwa wavuvi. Katika mazungumzo na Radio Kivu, mwenyekiti huyo amesema kwamba ni vyema utaratibu uwe nafuatwa wakati polisi wa maji wanakuwa wanachukua nyavu ambazo zinapigwa marufuku na serikali, tofauti na wanavyofanya, kama alivyoeleza mwenyekiti huyo Asende Ramazani Kambi.
Habari hizo ni za kweli. Tangia jana masaa 4 tulisikia hizo habari na miezi ilinifikia, na walinyang'anya wavu aina ya kanshipi, walienda nayo ku pozisio yao kule mwezi, na ikawezekana wavuvi wawafate kule kwa kwenda kugomboa wavu zao. Wapolisia wa maji wafate utaratibu, kwa sababu wenyewe ile kunyang'anya sio kazi yao. Zile barua zenye wako nazo, hata mimi kiongozi niko nazo hapa, ni transmis copy zenye tunakiaka napewa sie wote navo, na venye ile barua biko ifo benye ile barua bakwe na batuma kwa kufanya ile kazi, na kama wanawatuma ifo watekeleze ile barua kwa jinsi ipasavyo kwa kufanya ile kazi ya makira. Kwa kunyang'anya samaki za wavuvi kiolela sio mzuri. Najua mvuvi ni mtu mwenye anakuaka na kumbana na vitu vingi mule ndani ya ziwa Tanganyika. Sasa ukinyang'anya samaki zake hapo utakuwa na kuwa madhara juu mvuvi akipata mboga zake anakuaka nazileta juu atumikishe kwa kulisha jamaa zake. Serikali ifuatilie hiyo mambo ya wapolisi la kiste, waache wakuwe nafuata utaratibu wa peshe elevage, juu atakuwa na watuma kwa kuingia ndani ya ziwa Tanganyika.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka ni kwamba kuchukua kwa pamoja mikakati ya matumizi ya buku ya familia kwa kila nyumba pamoja na kujadili namna utaratibu wa mpango wa rondo utakavyokuwa ndani ya mji wa Baraka. Hayo ndiyo malengo ya mkutano ulioandaliwa na meya ya Baraka ndani ya chumba cha mikutano Mahamat siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 19 Juni 2024. Mwenzetu Antoine Malashi ametuandalia ripoti ifuatayo.
Chini ya usimamizi wake Ibrahimu Biaombe, katibu husika na administration ya meya ya Baraka, ambaye amewakilisha meya wa mji, mkutano huo umekusanya wakuu wa makata zenye kuunda manispa tatu za mji wa Baraka, shirika la raia, uongozi wa vijana pamoja na vyombo vya habari. Kwake Pasia Rafiki, mkuu kiongozi wa shauri la vijana mjini Baraka, aliyekuwa mrahisishaji wa mkutano huo, ameanza kwanza kuonesha kwa nini kufikiria juu ya swala la buku na rondo pa Baraka.
Ni kweli tumepata mwaliko pia sisi kama watu wote, ni kufuatana na ombi ambalo tumefanya kwa meya wa jiji kusema kwamba mauaji iko nafanyika kila mara. Ilifika tarehe 13 ya mwezi wa sita, leo Baraka tulieneza kaku 24 ya watu ambao wamepigwa masasi tu ovyo ovyo, wakufa wamekufa, na tukaona kwamba ni mengi, c'est déjà trop, na ndio kwa maana tulisii hiki kikao kifanyike. Ilikuwa conseil yenye iko élargi kwa chef de quartier na société civile na sie jeunesse, na pointi mbili kubwa ambazo zimeongelewa ndani ilikuwa ya kwanza ni kuangalia namna gani ya kutafuta solution kuhusu kuzagaa ovyo ovyo kwa wageni Warundi na wengine wa nchi jirani, na pointi ya pili ilikuwa kutafuta namna gani kutia en place rondo ambayo inasubiriwa sana na raia. Kwa hilo pointi ya kwanza tumekubaliana kwamba kwa kupunguza na kucontrôler mouvement ya communauté ya raia ndani ya kila quartier, inabidi kila mkaaji anunue cahier de ménage. Hiyo cahier de ménage itakuwa imprimé na mairie, ambao kila mkaaji atanunua kwa bei ya 3,500, na kutakuwa délai ambao sisi wa raia tutapewa. Na kila mtu atakuwa na wajibu wa kuenregistrer, kuidentifier na kuenregistrer kila mgeni mwenye anafata nini, na atapata maelezo dairi kuhusu hiyo cahier wakati anainunua. Itatusaidia kucontrôler mouvement ya kila étranger, ya kila mkaaji, na kujua huyu anafanya nini mu maisha yake hapa Baraka. Pointi ya pili kuhusu rondo, tuliomba tangu muda mrefu, lakini Mungu asifiwe sababu baraza la usalama limekubaliana na hivi tuliitisha wa chef de quartier kuwaonyesha orientation, sababu rondo ambayo tutafanya itakuwa rondo yenye iko un peu moderne, haitakuwa kama ile yenye ilikuwa inafanyika zamani yenye haikuwa contrôlée. Hivi tutatumikisha sana wa chef de quartier ambao watatu identifier mu kila quartier, kila village 20 jeunes, ba jeunes 20 benye batatumika murondo. Ba jeunes batapata mafunzo juu ya sécurité na batakuwa accrédité, yani batapata ukubalifu wa conseil local ya sécurité ya Baraka. Hiyo itafanyika kwa muda, tunapana muda juma moja tu ile identification ifanyike, kisha juma ijayo labda tunapashwa anza déjà, tuta lancer officiellement siku ambayo rondo itaanza baada ya kuidentifier hawa vijana wote.
Hata hivyo, waliohudhuria wamoja wameonyesha mtazamo wao juu ya mambo waliokubaliana.
Pamoja na kuwa mkutano mzuri ni kujiunga mkono kwa mkono kwa kushirikiana na wanavijiji. La mkutano ni mzuri, umefurahisha, pamoja na kumukabidhi Mungu. Umuhimu wa hizo pointi mbili, zote mbili ni nzuri. Kwanza kuhusu kaye, sisi kwanza huku kwetu tulikuwa tungali bado nyuma, lakini nchi zingine jirani zimekwisha kuendelesha sana ajili ya hizo kaye. Kwa juu hizo kaye zitakuwa na utafiti na kutuvumbulia adui ni nani na si adui ni nani. Rondo nayo pia ni nzuri kwa ajili ya usalama wetu. Usalama wa rondo nao ni mzuri kwa sababu watoto wazaliwa, watoto wenyeji ndio wakaguzi wa adui ameingia na adui akuingia. Na
Mazungumzo siku ya leo vraiment ilikuwa mzuri kadiri ilivyopangiliwa. Tulikubaliana kusema kwamba inapaswa kuwa kwa uboreshaji pamoja na serikali yetu ya jiji. Yote mawazo mawili itasaidia kwa sababu kai ni kupitia kujua wanani wanaingia ndani ya kijiji na wanani wanaweza asirisha jiji letu, na vile vile rondo vile vile ni kuboresha usalama katika usiku, kwa sababu incidents mingi hapa kwetu Baraka kama vile mvilaji inajitokeza hasa usiku, na ile naamini ya kwamba Itakuwa na suluhisho mzuri katika jiji letu la Baraka.
Mazungumzo ya kikao hichi cha tarehe 19 mwezi huu ilikuwa juu ya kuangalia hewa ya mwingine, yani sécurité, namna gani watu wataweza wakaishi na kupumua vizuri na mtu awe mwake ajisikie raha. Il faut sie sasa wa chef de quartier twende manyumbani tuitishe watu tuelezee yote mahabari na tukamatane mkono kwa mkono, ile quartier yetu ipate kuendelea katika amani na salama. Ile cahier itasaidia sana tena sana tena sana, kwa sababu watu wanaingia ingia mama mingine ovyo ovyo, wengine kujificha, mwenye mwingine kuko zingine sura zenye abo haoni, na ili zile cahier njo tutavumbua na wale wote walikuwa wanajificha wataonekana, kwa sababu mwenye ana ile cahier mu quartier yangu mie ya Kibonjo ya kwanza, ule ni mshakiwa. Kuhusu rondo, kwanza kwangu njo vizuri zaidi rondo itendeke kusudi watu wakuwe wanalala vizuri na kupumua vizuri. Sisi tunakubaliana kabisa na Mungu atasaidia, vitatendeka katika amani na salama.
Mie mu village yangu memema Barundi bako mingi na banaingia, tujue Murundi mwenye iko mukambi, mwenye iko mukambi hatuko na muyua. Ile cahier ni ya mzuri, ni itatuonesha huyu anatoka mukambi wala huyu ni bandit wala huyu ni mtu wa mzuri. Upande wa rondo ni vizuri sana, puisque vile tunakutaniwa na akala polisi pale, rondo itasaidia mzuri sana.
Mwishowe alipoulizwa ikiwa rondo utatumika namna gani katika eneo lenye kuwa vikundi vingi vinavyomiliki silaha, Pasia Rafiki amejibu mara tena.
Hiyo ni kweli, sababu leo tuko tunasema kila mara kwamba jiji la Baraka lina aina nne za bunduki. Kuna silaha za wa FARDC ambazo ziko halali, za polisi ambazo ziko halali, na kuna silaha za wazalendo na kuna silaha ya mabandia wale ambao wanafanya hizo operation za kuangamiza watu. Bon, ni kwa sababu hiyo ndio maana raia imesema hapana, hatutakuwa na itika kufa hivi. Tunajua silaha tatu zinatulinda, lakini kuna kuja la nne, silaha ya nne ambayo inakuja kuangamiza maisha, inakuwa kila leo mauaji. Ndio maana raia imesema hapana, tupime kwanza na sisi kuchangia kusécurité yetu pamoja na FARDC pamoja na polisi, tuangalie namna gani tunaweza kusaidia vyombo vya usalama kujitafutia pia usalama. Donc tutafanya plaidoyer kwa vikundi kama vile wazalendo kuangalia namna gani ya kuwa très flexible, kukubali kuachia raia pia ilinde usalama, FARDC même chose na polisi vile vile, sababu wazalendo wako wanapata macharge na hivi mengi baishaanza singiziwa hapo sababu akuja kwa mapreuve, na pamoja na kutafuta tujue nani zaidi sana kati ya hizi kundi mwenye iko nyuma ya hivi vitendo vya mauaji. Ndio kwa maana tutasema tusaidiane sote pamoja, tuangalie, tuidentifie wale wahalifu, tutajua kama walitoka mkikundi gani kati ya hivi vikundi vitatu ambavyo vinashikilia silaha ndani ya jiji la Baraka. Usalama unahusu kila mtu, na wakati raia inasema na mimi nitapima, inabidi tuiangalie kama itaweza. Tutakuwa tunafanya séance za évaluation, tuangalie kama vinaendaje, na tutajua tu, tunaaminia kwamba tutatumika na tutajua wahalifu wanatoka wapi, raia itajua. Wananchi tufanye confiance kwanza kwa serikali yetu.
Tujielekeze huko Fizi Center, ni kwamba shirika la Fizi pour la Paix limewataka raia wa tarafa la Fizi na muji wa Baraka kuachana na vita vya ukabila na kuishi kwa amani na upendo. Hivyo ni kutokana na mtafaruko uliopo kwa sasa kati ya kundi la CNPSC na Biloze Bishake Bishambuke, na ambako inaleta chachu kati ya Wabembe na Wafuliru. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Bwana Fidel Biaombe, coordinator wa shirika hilo tarafani Fizi na muji wa Baraka, amesema kuwa vita kati ya kundi mbili zenye kumiliki silaha visiamie mpaka kwa raia kutokana na ukabila, bali sote tunaishi kwa upendo, kwa kuwa kila kabila lina haki ya kuishi ndani ya tarafa la Fizi kama alivyoeleza.
Tunapata mshangao kusikia tena mambo ya vita imeanza katika milima ya teritwari ya Fizi. Tulisema hatuwezi tukabaki kimya, tumeamua kuja ili tuongee na raia ya Fizi wajue namna gani watu wanaweza wakarudisha amani. Hali ya vita imetokea hapo juu milimani kati ya kundi ya Bishake Bishambuke na coalition ya CNPSC. Baada ya kuvichunguza vinaweza vikaleta masara ya mingi sana. Ndio sababu tumesema tusimame wote ili tuangalie namna gani tunaweza tukatafuta amani. Amani inaletwa na watu. Sisi tumeona ya kwamba hatuwezi tukaachilia watu kutoka nje watutafutie amani. Tumesema sisi wenyewe tuzitafutie amani ili tuone ya kwamba Raia ya Fizi inaweza ikabaki kwa amani. Sisi kama Synergie ya Fizi pour la paix, kufatana na situation ya insécurité yenyiko haut plateau ya territoire ya Fizi, kitu cha kwanza ni kusema raia yote ya Fizi, vita hivyo vinahusu magroupe arme. Wafuleru wana haki ya kuishi mu territoire ya Fizi, pia Wabembe wana haki ya kuishi, Wavira, Wabwari, Wabuyu wana haki ya kuishi. Tusichukue vita hivyo viambukie raia, hapana. Tuishi kwa amani, kila mtu afanye kazi zake. Tuache hizo magroupe arme nazo zitafute njia zao za amani, kwa sababu tumepita mitaani, watu wanasema ya kwamba hapana, vita imekuja ni ya Wabembe na Wafuleru. Sio hivyo, ni vita ambavyo vimeletwa na magroupe arme.
Mwishowe ameomba kwa viongozi wote wa ngazi mbalimbali tarafani kuingilia kati swala hili ili amani ipatikane, kama alivyorejea mara tena.
Recommandation yetu tunaipeleka kwa wachef coutumier. Wakati kama hii sio wao wabaki kimya, ni wakati ambayo wako obligé kusimama na kutafuta namna gani tunaweza tukapata amani ya kudumu. Recommandation yetu tunaipeleka kwenye serikali ya Kongo. Tuna administrateur wa territoire, tuna maire wa jiji hapa, tuna wa chef de secteur. Wao wanapaswa kuleta mchango ili tupate amani ya kudumu. Pia tuko na ma société civile, tuko na ma media, wanapaswa kucontribuer kwa namna gani tunaweza kufika kwa amani ya kudumu, si wao kubaki kimya kwa kipindi kama hiki. Tusiache watu wakimbie wende nje ya Kongo, ndio watu waikae chini kwa kuzungumza, lakini sote tutafute amani bila kutegemea kupewa pesa, kwa sababu kuna watu wanafanya madémarches zao kwa kuangalia namna gani wapate pesa ili wakuje kutetelea amani ya Fizi. Hapana, tusimame sote kwa mkono moja, kwa wazo moja, ili turudishe amani, raia ibaki, wakulima walime, wafugaji wafuge na waroaji waroe. Tusiende tunapapasa papasa kwa kutafuta pesa, tuite maonjo, tuite Ulaya. Hapana, tusimame kidete.
Tujielekeze huko Kilembwe ni kwamba hakuna mzalendo anayeruhusika kupiga mtu tena au kutoza faini na kuunda jela bandia. Hayo ndiyo makubaliano yaliyochukuliwa ndani ya kikao cha usalama kilichoandaliwa na uongozi wa sekta ya Lulenge pa Kilembwe mwanzoni mwa wiki tunayo. Kwake Abedi Sumbia Abdul, kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo ndani ya sekta hiyo, ambaye ameshiriki pia kwenye kikao hicho, amesema kuna umuhimu endapo makundi ya uzalendo yataheshimu makubaliano hayo ndani ya mkutano huo wa usalama, kama alivyoeleza kutoka Kilembwe.
Yeyote anayeshikilia kupiga watu, kusikia silaha mvua ilegal, ule sio mzalendo. Anayepiga watu kufanya matribunali na vinginevyo sio mzalendo halali. Ule mtu serikali kamkamata imwazibu. Ngambo ya komanda wa Autodefense Belge walisema wao hawana tatizo kabisa na hawana ubaguzi, lakini kama walikuwa wanafanya vile vitendo watu wawahurumie, kwa walikuwa piga watu, kunyanyasa watu, watu wawahurumie, walikuwa wafahamu, lakini population iache kuwadharau tu, ndio anachokiomba. Na kushe zingine zote zilikubaliana na ile mawazo, na akasema wakakamatwa Azimio mzalendo au autodefense ambaye atakamatwa mvitendo kama vile FARDC imwazibu, FARDC imkamatia hatua kali. Hiyo njo réunion de sécurité ambayo ilifanyika hapa Kilembwe. Ni kusema FARDC na autodefense wamoja walipigana kwa sababu autodefense alizarau FARDC. FARDC akupenda ile, wakamkamata wakaenda mwazibu kwa sababu wao wako réserviste. Kama watu wako réserviste hawana sema wako askari wangali pale, na réserviste wote ni lazima asaidie FARDC. FARDC ndio baba yao, kwa sababu tena watie madharau kiasi hiyo. Kwa hizo ombi, na kama itakubalika na kama watu watashika sheria, maana yake mambo yataenda sambamba kabisa, mambo yataenda sambamba ndani ya sekta Lulenge, makao makuu Kilembwe.
Na katika habari za michezo, msikilizaji, ni kwamba michuano ya Euro yaendelea kutimua vumbi katika nchi ya Ujerumani barani Ulaya, ambako mechi ambayo iliweza kupigwa majira saa 9 kamili, timu ya Croatia walitoka sare kufungana mabao 2-2 na vijana wa Albania. Na kwa sasa muda huu timu ya Ujerumani National Mannschaft inaongoza kwa bao 1-0 dhidi ya vijana wa Hungary, ila mechi bado kumalizika. Na majira saa 3 kamili za usiku timu ya Ecosse watakipiga vikali dhidi ya Uswisi. Matokeo kamili ya mechi hizi ambazo zimesalia utaweza kuambatana nasi katika uchambuzi wa habari za hapo asubuhi. Na tugeuzie katika tetesi za usajili ni kwamba klabu ya Chelsea The Blues inataka kumsajili mshambuliaji wa RB Leipzig na Ubelgiji Loïs Openda mwenye umri wa miaka 24. Na klabu ya Borussia Dortmund hapo nchini Ujerumani wanatumai kumnunua kiungo wakati wa Brighton na Ujerumani Pascal Gross mwenye umri wa miaka 33 ili arejee nyumbani kwao msimu wa joto. Vile vile klabu ya Leicester City wanakaribia kumteua kocha wa zamani wa klabu ya Chelsea The Blues na Brighton Graham Potter kama meneja wao mpya ambaye ataweza kutumikia klabu hiyo msimu ujao. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Arsenal the Gunners hapo nchini Uingereza ina nia ya kuimarisha kwanza safu yao ya kati baada ya kumkosa forward wa RB Leipzig na wa timu ya taifa ya Slovenia Benjamin Sesko mwenye umri wa miaka 21. Gazeti la Athletic usajili limeweza kuandika. Msikilizaji, ndapo ndo nakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tuangazie habari za kitaifa huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba Stefani Mbombo Mwamba, waziri mjumbe anayehusika na mazingira na maendeleo ya kudumu, pia anayeshughulikia uchumi wa hali ya hewa, amejiuzulu kwenye wadhifa huo hii Jumanne ya tariki 18 Juni 2024. Mengi zaidi kuhusikana na taarifa hizi, Safari Alimasi Dilwe ndani ya studio ametuandalia ripoti ifuatayo.
Stefani Mbombo Mwamba, waziri mjumbe aliyehusika na mazingira na maendeleo ya kudumu anayeshughulikia uchumi na hali ya hewa, aliwasilisha barua yake ya kujiuzulu kwenye wadhifa huo kwa sababu zake binafsi Jumanne hii ya tarehe 18 Juni 2024. Waziri Mkuu Judith Suminwa alimweleza Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, ambaye alizingatia uamuzi wake huo. Kama matokeo, Stefani Mbombo Mwamba aliondolewa majukumu yote yake. Mtu anayehusika asiye na ubora hawezi kamwe kubaki katika serikali ya jamhuri kuanzia leo na kuendelea, ilitangazayo ofisi ya Judith Suminwa. Muda mfupi baadaye, Stefani Mbombo Mwamba alithibitisha habari hiyo kwenye Twitter yake. Kwa sababu zangu binafsi nimefanya uamuzi mgumu kuwasilisha ombi langu la kujiuzulu kwa mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi. Nasisitiza hapa uaminifu wangu thabiti. Ninamshukuru sana kwa majukumu ya serikali aliyonikabidhi. Kwa Waziri Mkuu Judith Suminwa, shukrani zangu kwa chaguo lililofanywa na mtu wangu aliye mnyenyekevu. Naitakia serikali mafanikio makubwa. Kazi hii ya pamoja itwayo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ituchangamshe na kutupa changamoto ya kufikia mustakabali mwema kulingana na maono ya mkuu wa nchi. Licha ya uamuzi huu mgumu, mwenye shauku na ulimwengu ambao uchumi mpya wa hali ya hewa, siku zote nitakuwa mwepesi kuweka utaaluma wangu wa kisiasa, diplomasia na kiufundi kwa manufaa ya nchi yangu ninayoipenda sana, aliyasemayo Stefani Mbombo. Stefani Mbombo Mwamba mwenye ushauku mkubwa alitangaza baada ya ushiriki wake katika mkutano wa kwanza wa baraza la mawaziri kwamba analenga kuiweka DRC katika mzunguko wa uchumi mpya ule wa hali ya hewa unaojumuisha mageuzi ya ushirikiano kulingana na misaada ya maendeleo kuelekea ushirikiano wa faida kulingana na mchango mkubwa wa maliasili zetu ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hata hivyo, kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari vimesema kuwa Stefani Mbombo Mwamba alisukumwa kujiuzulu. Uamuzi hautokuja moja kwa moja peke yake. Msafara wa Felix Tshisekedi unaibua kosa kubwa ambalo anahatia bila kueleza chanzo chake. Vyanzo kadhaa vilipendekeza uhusiano na safari yake hivi majuzi ya Congo Brazzaville ambako alikutana na Denis Sassou Nguesso. Alitangaza kwamba alikuwa ametumwa huko na mkuu wa nchi kama sehemu ya mfuko wa Blue Imafomble na tume ya hali ya hewa ya bonde la Kongo kutana na rais wa Jamhuri ya Kongo Brazzaville. Mwanaharakati wa zamani wa MLC Stefani Mbombo Mwamba ni rais wa kundi la mzunguko wa wanamageuzi jumuishi wa Kongo IMA CRAC, chama washirika wa UDPS Tshisekedi.
Kuanzia Mei 2023 hadi kuteuliwa kwake serikalini, alikuwa mjumbe maalum wa Rais wa Jamhuri kwa uchumi mpya na hali ya hewa. Ni hayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari zako za kitaifa. Hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Huko Burundi ni kwamba naibu waziri wa sheria mchini Burundi Havugiyaremye Virginie amewataka raia kuwataja wanaofanya vitendo vya rushwa ili kukomesha tabia hiyo mchini Burundi. Redio Kivu Bujumbura Burundi, tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Daniel kwa mengi zaidi.
Katika mkutano wa wakazi wa mkoa wa Makamba, naibu waziri wa wizara ya sheria Virginie Havugiyaremye amesema kwa hatua hiyo itapunguza na kukomesha vitendo vya rushwa ambavyo vimekithiri nchini Burundi.
Iyo amasentare ariko aratohoza, rondera umuco, tanga umuco, kuko ubutungane ntibuzobirota. Mwebwe nyene nimwe muzogira ubutungane aho mubaye, nimwe muzobera urumuri rw'ubutungane mu gutanga ukuri bariko bararondera.
Wakati upelelezi ukiwa unafanyika, toeni ushirikiano na mwanga, kwa sababu sheria haitaota kuhusu kitu kinachotakiwa kufanyika. Nyie ndio ambao mnatakiwa kuwa mwanga wa upelelezi sehemu mnapoishi.
Ariko hakaba ico giturire bo mu butungane, hanyuma mureke kirwanywe, kuko abo mu butungane bonyene ntibazogwanya ico giturire.
Na rushwa inayosemwa katika sekta ya sheria inatoka wapi? Si ninyi mnaowapatia.
Mwebwe nyene mudashobora kudoma k'urutoke ni bande muri ubwo butungane bariko baratuma ubutungane budakora neza, kuko murababona.
Acheni na tabia ya kutoa rushwa, mwangalie kama wataipata, mwangalie kama haki haitapatikana bila ya hiyo rushwa mnayozungumza.
Musabwa rero mu mpinduka, kugira impinduka ibe ni uko dufashanya twese, umwenegihugu, abo mu butungane nyene, uwuzi yuko hariho mwene mugenzi we yigenza ukutariko, ntikibuze ko muja hamwe ngo mumubwire vyanse, muti naka vyaranse.
Kitu kingine, kuna wanasheria hasa mahakimu na mawakili, jaribuni kuwaweka wazi ili hatua zichukuliwe. Ikibidi atakayekamatwa awekwe pembeni kwanza, kwa sababu mnayofahamu. Mtakapona kuna ambaye ameshindikana, mtuambie bila kuogopa. Kazi ni wito, ikishindikana wajiuzuru.
Hanyuma ababijejwe nabo bagaheza bakavuga bati uyu muntu turabona uwo murimo ko atakiwushoboye, si umuhamagaro wiwe, agaheva agakinjura, hama abo mu butungane bakabandanya bakora.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Tujielekeze huko Butembo jimboni Kivu ya Kaskazini. Ni kwamba kama raia wanauawa, kuporwa na hata vitu vyao kuharibiwa na waasi wa ADF NALU ni uzembe wa serikali ya DRC, ndivyo amesema Bwana Akayesu Baba, interfederale wa Ensemble pour la République ndani ya mji wa Butembo. Radio Kivu Butembo, tunajiunga na mwenzetu Zangose Movies wa Kapuni kwa ripoti kamili.
Bwana Akayesu Baba asikitika kuona kwamba materorist ADF waua raia, wapora vitu vingi vya thamani, kuunguza maduka pamoja na vituo vya afya, kubaka akina mama na wasichana na kukidnap raia wengine. Hakieleweki kwa kuwa kama si uzembe wa serikali itawezekana serikali ya jua, amesema Akayesu Baba.
Tunakuwa na huzuni mkubwa sana kuona yale ambayo yanapita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na yale yote tunaendelea kupaliza sauti na kusema yanaonesha ya kwamba kunakuwa njama ya undani ambayo inafanyika, kwa sababu haiwezekani raia kila siku iweze kutoa malalamiko na kuonesha fununu ya kwamba kunakuwa adui ambaye anazunguka huko na kule, lakini government haifanyi kabisa juu chini. Ndio maana tunasema kunakuwa complicité mkubwa sana katika jambo hiyo, mais aussi accompagnement tacite, yani viongozi wanaacha hayo mambo yaweze kufanyika hivi na wanakuwa kama hawajui, angalau wanafahamu, kwa sababu hatukubali. Kwa nini tunayo majeshi, tunayo mandege za kivita, lakini hata zile ambazo zinarushwa bila rubani? Tunaona hapo majuzi majuzi wakati adui alifika maeneo za kantine, alikuwa hasa akitumikisha hata ndege zake sio kuwa na rubani, zile ambazo tunaita drone, lakini sisi tunazo pia. Kwa nini zetu haziruke na kuweza kuangalia adui wapi alipo kusudi aweze kupigwa? Ndio maana tunasema hiyo ni njama kubwa na njama mbaya ambayo inatokea kupitia wale ambao wanatongoza, na labda wanaendelea kusupport hiyo jambo kusudi waweze kurizika na mambo yao, lakini sisi tunasema hatukubali na jambo hiyo. Tazama sasa kwa leo, hata maeneo ambayo ilikuwa haijafikwa na adui kama vile teritwari ya Lubero inaacha kwa matatizo na
Jumamosi 15 Juni, shirika la rahia katika jimbo la Kivu Kaskazini kubwa ilitangaza kwamba ni watu zaidi ya 200 waliouawa na waasi ADF NALU katika wilaya za Lubero, Beni kwa mwezi mmoja tu. Butembo, Nzankusu Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Tujielekeze huko Kalemi, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika. Ni kwamba kijana mmoja ameuawa kwa kupigwa vikali nao raia wenye hasira kali kwa tuhuma za wizi ndani ya mtaa wa Luchimba katika kata la Bwana Kucha ndani ya tarafa ya Kalemi, ambako mwenyekiti wa kata hilo amelahani vikali kitendo cha watu kujichukulia sheria mkononi. Radio Kivu Kalemi, tunajiunga na mwenzetu Olombo Didie Dokta kwa ripoti kamili.
Tukio kama na hilo linakuwa nafanyika mnamo Jumanne hii mtaani Luchimba, karta Bwana Kucha, ndani ya tarafa Kalemi. Kufatana vyanzo eneo kama na hiyo ya tukio vinaeleza kwamba marehemu huyo alikuwa anashutumiwa kwa kesi ya tuhuma ya wizi. Raia waliokuwa namtia mkono walikuwa wanajiamulia kumuua kwa kumpiga. Wakaaji wa eneo kama na hiyo wanadai kufanya kitendo hicho kutokana na kwamba wanakuwa wahanga wa masuala ya wizi siku kama na hizi.
Kia mama moja mulamuka msubuhi mkwenda maipope ndio kukutana bwana moya hivi anasia mvamie amsombe makuta yake, ndio mama akalalamika, mwizi wa biana bakatoka bakamubamba bakaanza mpiga na akamuua. Ilikuwa ma 5 heures. Inaonekana ya mzuri kuhusu juu bana tungilia na mipanga, hatukuona vitu wenyewe watusaidia we nani ndio na si menyewe sipendi tufanye patrouille yetu na sie wambe mmoja na sisi tufanye ile yake. Tuendelee na hii kazi yetu basi, ache kabisa, baendelee kabisa na sisi hivi tunaweza kulala na busingizi kidogo. Serikali ndio wanafanya nini? Haitusaidii. Sasa tufanyeje?
Sie tunafurahi kwa juu banatutatiza sana kutungilia mu manyumba, kutubeba mamakuta kamutai njo mbili, lakini anafika anabeba vyote vyote benye anapenda anabeba anaenda navyo. Na sisi tunafurahi kwa juu watoto wetu ampende kutusikia si bazazi yenu. Mzazi akishakushauri acha hii tabia, aupendi kuacha. Unaona bwizi njo maisha, kila mtu anakufia mkazi yake, njo kazi yenyewe litafuta ndio yenyewe anakufia amo.
Mwenyekiti wa karta Bwana Kucha ambaye anakuwa anadai kufahamu hali ya kuzuka kwa wizi ndani ya karta yake, anakuwa anashutumu kitendo kama na hiki cha raia kujihukumia, huku akialika wakaaji wa karta yake kwenye vyumba vya kisheria kwa ajili ya kujihusisha nayo. Moke Dialovise
Haiko mzuri kuua mtu. Kama mtu anabamba mwizi ni lazima umpeleka kusheria apate kuhukumiwa kwa makosa yake. Mais sisi tunasensibiliser population yetu ya Bwana Kucha ya kusema kama wakati munashikia mwizi anafungua kumulango mwingine, sisi wote tuzomee sécurité ifike gisi ya kuweza kumubamba na kumuweka mahakamani.
huyu anakuwa anaalika kwa lakini vyombo vya sheria kufanya vyema kazi yao pale wanapokuwa wanapelekewa kesi ya masuala ya wizi. Kwa muda huo mmoja, ameomba pia serikali kuimarisha usalama kwa ajili ya kulinda vyema raia na mali zake.
Wakati population naye nabamba watu nayo wafuate justice. Kama anaanza kusamba mtu anakimbia tena na kulipa makosio ingine. Alors ndio kile kitu tunalomba serikali, kama mtu anapelekewa sawa ni mwizi, ni mwizi sawa, huyu mwenyewe anakufa hapa ni mwizi mwenye kujulikana katre kwa yote wanamjua kama ni mwizi. Mais mimi nalomba tena l'État irenforce sécurité, patrouille ikuwe mingi sababu ya kuweza kulinda bale watu na mali yao.
Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu wa huko Kalemi Olombo Jie Dokta ndipo naweka nukta uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo. Ni kushukuru msikilizaji kwa kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Upande wa pili nilisaidia kijana Anthony Malashi, niliyokusomea ni Omar Makelele Uzil, nasema bye bye.